Nzuri sana na marehemu GARDNER, licha ya kwamba sasa hivi yuko Wasafi, lakini ni mtu ambaye aliweza kufanya naye kazi kipindi cha nyuma. Diva, pole sana na msiba.
Asante.
Najua wewe na marehemu mna historia, kuna wengine wanaifahamu labda na wengine hawaifahamu. Labda kwa kutukumbusha, nasikia yana mchango pia kwenye career yako.
Sana tena sana, 100%. Kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa ni mwanafunzi CBE. So mwaka wangu wa kwanza nimemaliza ile form 6, nimejoin CBE. Nilikuwa na miaka 20 nakumbuka wakati na join CBE, na ile miezi 6 ya mwanzo inabidi mkafanye uwe intern kwenye kampuni. So nakumbuka that's how I get to know Captain, kwa sababu yeye alitake risk ya kunipeleka hewani. Yeye ndo alikuwa kwanza kunifundisha kuwasha mic, kaniwashia mic, kanifundisha kutangaza, kufanya link, kufanya jingles, kufanya everything. Yani mi ni product yake 100% kwenye career yangu.
Na mlikutana kwa mazingira gani? Unasema ilikuwa CB, ile mlikutana vipi?
Nilikuwa CBE lakini nilienda kufanya field kama intern pale Clouds Media, kipindi kile iko Kitega Uchumi.
Cloud. Okay. Sawa, na kitu gani kikubwa hasa utamwenzi nacho?
Kufanya kazi tu kwa bidii, kuwa mbunifu na kuendeleza alivyotuachia, upendo hasa na kuishi vizuri na watu. Hicho nimejifunza sana.
Okay. Wakati unaacha kazi Clouds, unaenda Wasafi, mlishare naye, mliongea chochote? Na toka umekuwa Wasafi, mmewahi kuongea naye? Amekuwa ni mtu wa namna gani, ama uhusiano wenu uliendeleaje baadaye?
Alijua step zangu zote, alikuwa anajua kila kitu ninavyoacha, kwa nini, yani alijua kila kitu. Yani mpaka na sign mkataba Wasafi, everything. Yani nilikuwa he was like a daddy to me, not only mtangazaji au mtu alionitengeneza. Alikuwa ni, to me he was like, I don't know, like everything. Sijui nisemaje yani. Yani leo siku ya tatu hata kulala sijalala.
Maskini.
Kula yenyewe. Yani it's just like a movie. I don't know any what happened for real.
Pole sana.
Yani nimeumia yani kupita kiasi.
Pole. Unasema alikuwa kama baba, hajatamani wewe ubaki Clouds kwa sababu najua yeye alikuwa Clouds, ama alikuwa anasemaje, alikuwa anashare vipi na wewe hasa unavyoondoka?
Alitamani sana nibaki Clouds, alisema ile ni familia. Na to me Clouds will always be my family. Hata nimefika hapa, nimekuja kutoka airport, wamenipokea mpaka kufika hapa. Alikuwa ni my hero, my mentor. Sijui nikwambieje, yani nilikuwa napatana naye sana, nilikuwa naweza kuongea naye chochote.
Jambo gani jingine ambalo labda aliwahi kukushauri labda kwenye maisha, ukiwa kwenye ndoa au vitu vingine, as you said, kama alikuwa baba yako?
Kwenye ndoa tu alikuwa hapendi zile stories za mwanaume, mambo yake yale. Kwa akaniambia kama unaweza kufix, fix, kwa sababu ndoa zina challenges nyingi. Yes, kuliko leo uko na huyu kesho yule unaolewa olewa, itakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo mnaweza mkasettle mkafix hiyo kitu. Yeah.
Okay. Kipindi anaugua mlikuwa mnawasiliana na ulishamuona?
Yes. Yani niliona Mange aliposti, kwa hiyo niliwasiliana naye. Kapteni ni mtu ambaye hapendi watu wawe na wasiwasi. Kwa hata alivyokuwa na sound, hakuwa na sound kama vile yani anaumwa. Same hata nimeona interview ya baba yake akawa anaongea hivyo hivyo kwamba ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo he was just like that. Kwa hiyo mimi nikachukulia tu maybe is like not sick like that. And last time nimekutana naye aliniita my superstar. Tulikuwa Poa Supermarket usiku. Mimi naendaga pale kununua vitu vya nyumbani usiku. Mikocheni, cause naishi maeneo hapa Village. Yani that was the last time nimemuona. So kila saa ile sura yake, maneno yako kwenye akili.
Okay. Pole sana tena kwa mara nyingine.
Thank you.
Mtoto wake Karen, mna mahusiano, mna ushikaji?
Sana, sana ni mdogo wangu na alikuwa hata anakuja kwangu. Na sometimes alikuwa akizingua Kapteni anaambia ongea na Karen. Unajua Karen ni mbishi kama wewe. Yeah.
Especially kwenye nini labda alikuwa hapendi kwa Karen?
Karen yupo kama mimi, anafanya anachoamini yeye anafanya. Amesoma vizuri lakini akawa anachagua muziki over kutumikia kitu alichokisomea. Hiyo ilikuwa inamkwaza sana Captain. Lakini baadaye mwenyewe akasema haya, kama that is what she wanted, sawa. Unaona eh. Lakini ilikuwa ni mara nyingi hiyo ndo ilikuwa inampa shida.
Pole sana. Anything to say kwa kumalizia tu kwa familia, kwa Karen ambaye mdogo wako na wengine ambao ni mashabiki zake?
Kwa Karen, and I don't know what to tell her ili imfanye ajisikie Sawa, kwa sababu sisi tu wengine ambao sio biological father tuko kwenye this stage, you can imagine how she's feeling right now. Na kwa Clouds nawapa pole sana. Haya mapigo ni makubwa kupitiliza. Nilipokuwa airport nimeshuka, Joseph Kusaga, who is also my daddy, aliniambia sina neno sahihi la kukuambia, sina cha kukueleza chochote kwa sababu najua unachopitia right now. Umepoteza wale wote ambao wameplay a big role kwenye career yako, wote wanaondoka. I'm the only person left. Kwa hiyo tulia, be strong, usilie. Lakini nikalia.
Maskini, pole.
Yani ile voice note yake da, nikamwambia MD sijui yani how to easy the pain ile niitoe. I don't know.
Pole sana Diva.
Thank you.
Sawa, sisi tunakushukuru sana.
Thanks.